Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Davido pamoja na Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Diamond pamoja na Davido ukawa tayari wakati wao wa kuachia kolabu ambayo siku moja Davido alikuwa live kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba Tanzania ana wish siku moja aje tena afanye ngoma ambayo itakuwa ni ya kimataifa zaidi, yeye pamoja na Diamond Platnumz.
Kweli. Okay.
Na tunafahamu kabisa kwamba mchango wa Davido kwa Diamond ni mkubwa sana
Sana sana kabisa. Yaani Diamond lazima amkubali na amheshimu mshikaji.
Kwa sababu tunaweza tukasema kwamba bila yeye huenda Diamond ingekuwa kidogo ni ngumu kufika kule.
Okay.
Angefika lakini labda angechelewa, au sio?
Labda angechelewa.
So Davido ni moja kati ya mtu ambaye alimwaisha Diamond kumtoa kimataifa zaidi. So ngoma yake ya My Number One Remix ilipotoka, kwa kweli Diamond alipokelewa kwa ukubwa sana nje ya nchi, hasa Nigeria huko na sehemu zinginezo.
Yeah, kabisa.
Sasa Davido bwana amejitokeza hapa baada ya Diamond Platnumz kuwa ameposti video ambayo inaonyesha akiuliza kwamba bwana, wimbo bora wa sasa hivi ni upi kwenye app moja hivi ambayo inaitwa Siri.
Okay.
So hiyo app manake ukidownload unakuwa unauliza chochote ambacho unataka kufahamu kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea.
Okay.
So kama unataka kuuliza mziki, mpira, kichochote kile, magonjwa manini, au sio?
Chochote. Yep.
So Diamond yeye akauliza kwamba ni wimbo gani ambao kwa sasa hivi unafanya vizuri, na hiyo app ikawa imemwambia kwamba wimbo ambao unafanya vizuri kwa sasa hivi ni Wa kutoka kwa Diamond featuring Koffi Olomide.
Ni wa.
So baada ya Diamond kuwa ameposti hiyo video akiwa na furaha na nini kwamba mpaka Siri wanamtambua, basi Davido akaja akacomment kwa kuweka kimoji fulani vya kucheka sana.
Yeah.
Ameweka vimoji vinacheka sana, alafu akasema echoke.
Echoke.
Maana yake nini?
Sijaelewa ndugu yangu, enda ni ki Nigeria huko, malugha ya Nigeria ndugu yangu. Si unajua siwezi kama tuchanganya, si hatuelewi kitu chochote.
Anasema echoke.
Echoke.
So baada ya kusema hivyo, hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. So, unajua tena Watanzania mashabiki hao.
Mashabiki. Baada ya kuona Davido akatokea, na Davido ni msanii mkubwa, yani ni mtu ambaye wanakuwa wanachukulia vile kuwalinganisha na Diamond. Wengine wanasema Davido yuko juu, Diamond yuko juu. Kila mtu anaongea kwa engo yake.
Lakini kila mmoja ana ukubwa wake, au sio?
Kila mtu ana ukubwa wake kabisa.
Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba oya jamani, Davido amekubali huku. Kwa sasa kwamba Davido unacheka nini? Kwamba Davido unacheka nini Davido?
Unacheka nini? Hatukuelewi.
Tuambie Davido. Kwa sasa kwamba Davido you come, au sio? Diamond Platnumz hapa akaja akasema kwamba obio Davido, they don't know what is coming.
Hawajui.
Hawajui. They don't know what is coming.
Okay.
Alafu akaweka pale fire na bomb. Manake hii hapa hivi inathibitisha kabisa kwamba kuna ule wakati ambao watu wengi walikuwa wanausubiri kuona tena kolabo ya hawa watu wawili, nadhani utakuwa umetimia.
Kuna kitu wa Davido na Diamond. Yeah.
Na sasa hivi Diamond kashakuwa msanii mkubwa, Davido pia kashakuwa msanii mkubwa, so wakiachia kitu
Wote wakubwa. Maanake hao ndo tunasema kwamba kama sio masaa 2 milioni 1, basi yani kwamba hapa ngoma mpya Davido na Diamond. Mimi naamini itatembea sana.
Itatembea sana. Huyu mwingine akaja baada ya Diamond kusema hivyo, huyu anasema kwamba Diamond anasema kwamba I see we are breaking another record soon, WCB for life. Kwa sababu kwamba Davido leo Igwe kacheka. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz, yeah, hizi ndo level za
Jibizana.
kujibizana nazo. Wewe pamoja na Davido, lakini wao wengine hakuna kitu.
Kaa kimya.
Kwa sababu kwamba litakuwa hit song hilo linalokuja kati yako Diamond pamoja na Davido. Kwa sababu kwamba Davido hamna namna, inabidi kumkubali tu huyo mwamba. Kwa sababu kwamba Diamond baba lao, anasema kwamba this is a awesome. Anasema kwamba Diamond kaka, asante kwa kutupa heshima, umetuheshimisha mno brother, thank you. Kwa sababu kwamba Diamond, yeah, there is something here right on. What is, wanasema kwamba what is next is something right. Huyu mwingine anasema kwamba bro please niwe na history kwenye maisha yangu, naomba ureply anasema kwamba naomba ureply kwenye ujumbe wangu ili nivimbe brother.
Da, itakuwa ni hatari na yeye avimbe na aandike historia katika maisha yake kwamba nishawahi kujibiwa na Mondi.
Kwamba na mimi nataka kwamba nilijibiwa. Sasa kwamba Diamond another collaboration, break the record. Umingasa kwamba Davido Tanzania appreciate you. You just say not a jet. I got my own jet like that road. Kwa sasa kwamba Diamond, we are waiting for this banger. Umeingia sawa kwamba huyo mwenyewe Davido kamkubali mwamba. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba Diamond tunakukubali mno, tunasubiri ngoma yako pamoja na Davido. Kwa sababu kwamba hits only. Kwa sababu kwamba come to see, anasema kwamba come see this. Afa akamtagi pale mtu ambaye anataka aje aone. Kwa sababu kwamba Diamond, nimeona hiyo app bwana, imeongea ukweli hivyo hivyo kama ambavyo umesema wewe. Kwa sababu kwamba Diamond, haya kaka, tunasubiri another benga. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Oh, naona hapa comment ya fire fire kama yote. Kwa sababu kwamba Davido, tunakuomba japo ukacomment kwenye page ya Makonde Harmonize, angalau ushamba ipate booster, maana kwamba asha sizi kitambo mno.
Watu wanadharau kwamba wanamuomba Davido akatoe support kidogo kwa mjeshi, akacomment hata neno moja tu pale, hata aweke tu moto, afu Davido Afu achape mwendo.
Kwamba wanamuomba Davido Alafu achape mwendo.
Ni rahisi sana. Unajua mastaa bana, lakini unaonaga ni kazi. Vitu kwa Harmonize tu.
Kwa hiyo ukisema hivyo tu tayari umeshampa maisha mtu.
Yeah, tayari kwamba Davido tayari ameingia, anafahamu Harmonize. Davido anafahamu na
Au andika tu shamba ni moto.
Akaandika tu shamba on fire. Tayari amekubali. Na naambiaga sisi ndo. Unajua zile. Lakini hapo hapo tukasema echoke. Lakini watu hatujaelewa echoke ni nini. Labda ni jina la ngoma ambayo inakuja na Mondi. Obio.
Komenti za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa sasa kwamba sasa Mr. Smosi atakunywa sumu au atasema siri kahongwa.
Siri kapewa pesa ila ongee. Amtaje msanii bora. Kuna wengine wanasema kwamba Harmonize ndiye atakuja kufanya hicho kitu.
Sasa kwamba Davido, wow, we have missed you in Tanzania. May you have another collaboration with Diamond. Sasa kwamba Piska anasema kwamba hongera sana Brad. Huyo Quindarin akaja akasema kwamba au sio, unitumie sasa na mimi Diamond hiyo siri. Baada ya kusema hivyo huyu mama yetu ambaye sasa hivi analea, au sio? Kwa sasa kwamba kwamba haziwezi kabisa, ndo nini?
Haziwezi kabisa.
Umeingia sasa kwamba nimeshikwa na mchango hapa dadangu. Umeingia sasa, huyu ni Hamisi Kigwangalla, yeye akaja akaweka kimoja fulani cha kucheka sana. Huyu hapa Kim anasema kwamba da tutakoma mbona mwaka huu.
Kinyando.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mimi kama Makonde sijafurahishwa na hiki kitu, kuanzia leo na acha muziki.
Ye kama Makonde.
Sijafurahishwa na Acha.
Mashabiki wa Monde ana mbwembwe. Tayari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tukawa tunapita nazo daily.